Ramadhani Nkya amepata, ambaye alikuwa ni mgombea wa chama cha CCM, amepata kura 201 na Fadhili Karani Njoka ni mgombea wa mwenyekiti kupitia chama cha Chadema amepata kura 45.
Mimi naitwa ile kidogo Meshigeti, na matokeo nimefurahia, mwenyekiti wetu ameshinda, tena ameshinda kwa kishindo kikubwa sana, wala hajapata na upinzani wa aina yote. Kwa hiyo tunafurahi wana kitongoji wote na wana Kisimani wote tumefurahi.
Kwa majina yangu naitwa Semeni Hamadi, ni mwanakitongoji hichi cha Kisimani. Matokeo haya ni ushindi dhahiri kuanzia kwa Mama Samia. Tunasema Hamisi mitano, Mama Samia ni mitano tena. Asanteni wanakitongoji cha Kisimani.
Kwa majina naitwa Monica Lepropito. Tumepokea Mheshimiwa Hamisi kwa kishindo kikubwa sana, kwa shangwe na vigelegele.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema zake na msaada zake kuta kutusaidia katika usimamizi wa uchaguzi wa kura. Na Kisimani ni wasikivu, wametupa uchaguzi wa amani wenye haki kila mtu. Kwa hiyo tunashukuru tumemaliza salama kupatikana mshindi wa CCM kwa kura nzito na nzito na nzito na nzito zaidi, kura 201. Upinzani amepata kura 43.
Kwa majina anaitwa Lura Setasi, ni mkazi wa kitongoji cha Kisimani. Tunafurahi tumempata kiongozi wetu leo na tumemchagua kwa kura zote za ndio. Hapo mahali Mama Samia aliko afurahi kwa sababu vijana wake bado wameendelea kusimamisha wenye nguvu ili watumikie serikali wakiwa na nguvu.
Mimi naitwa Hamisi Omari Nyaki. Matokeo yapokea kwa furaha, maana tumemchagua mwenyekiti wetu kwa furaha, kwa upendo. Nashukuru kwa hilo.
Kwa majina yangu naitwa Neema Juma. Napenda sana chama cha CCM na nafurahia sana kuhusu kura.
Naitwa Godwin Solomon. Godwin Solomon Ndumae. Matokeo haya nimeyapokea, nimeyasubiri kwa hamu sana, na tulikuwa tunaomba Mungu sana kijana wetu ashinde. Sasa niko na furaha maana ameshinda na ameshinda vizuri sana. Kwa hiyo mimi nina furaha kubwa. Sasa nimepata kiongozi atakayetuongoza miaka 5, atakayemsaidia mama yetu Samia Suluhu Hassan ili naye tuongoze kwa amani.
Lugeo Nelson, nimefurahia matokeo ya mgombea niliyekuwa namtaka.
Kwa jina naitwa Epi Filipo Mwanga, ni katibu wa CCM tawi la Cairo. Namshukuru Mungu kwa matokeo tuliyopata ya kishindo. Tunasema ni asante sana kwa wananchi wamejitokeza, wamepiga kura za kishindo, na kura hizi zimetokana na kazi za Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi tulikuwa tunapiga kampeni za kusema tunafanya nini, lakini wenzetu walikuwa wanapiga kampeni za matusi.
Lakini tulipiga kampeni za kuambia wananchi kwamba tunaenda kufanya nini na tumefanya nini. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wananchi kujitokeza na kutuchagua kwa kura za kishindo.
Asante ndugu mwandishi, naitwa Jema Lilama, mwenyekiti wa CCM tawi la Zaire mjini. Katika tawi langu na vitongoji viwili. Kitongoji cha kwanza ni cha Zaire ambacho aliyegombea pale ni Adam Justin Kobelo, ameshinda kwa kishindo, amepata kura 343. Kwa hiyo ni kura za kishindo kabisa. Ni kura za kishindo 343, lakini kura za hapana zilikuwa 7 tu, zilizoharibika ni 2. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kitongoji cha Zaire, na zimeonekana kazi za Mama Samia alizozifanya ni za kiwango cha juu. Lakini tukienda kwenye kitongoji cha pili ambacho ni cha Tupendane, pale yupo Mzee Idi Abdi ambaye amepata kura 144. Mpinzani wake amepata kura 19 tu. Kwa hiyo inaonekana jinsi gani CCM imeweza kunguruma katika kitongoji cha Tupendane pale. Mzee Idi amepita kwa kura za kishindo, kura zilizojaa. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya Mama Samia, hususan Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tumetekeleza ilani za Chama cha Mapinduzi.
Kwanza kabisa niwapongeze sana wananchi wa Kisimani kwa kufanya maamuzi mazuri magumu ya busara kwa kuchagua maendeleo. Huyu haitwi Hamisi, nyie mmekosea, anaitwa Bwana Maendeleo. Kwa kweli watu wa Kisimani tujipongeze, tujipongeze kwa kuja kufanya maamuzi haya. Haya maamuzi mimi ninachoamini hamtoyajutia, hamtoyajutia. Ndani ya miezi kadhaa Kisimani mambo ni bam bam. Yale aliyekuwa anayasema kwenye kampeni hayakuwa maigizo. Hapana, hapa ni kazi tu bwana. Hawa watu wamekuamini brother. Siri nikupe, hisani huwa inalipwa kwa hisani. Hisani hii watu wa Kisimani waliokupa unawarejeshea kwa kuwafanyia kazi watu wa Kisimani. Chama cha Mapinduzi kimejipambanua kuongoza nchi. Chama cha Mapinduzi kinaongoza mkoa. Chama cha Mapinduzi kinaongoza wilaya. Chama cha Mapinduzi kinaongoza kata. Chama cha Mapinduzi kinaongoza nini? Kitongoji. Sasa hapa hamjachagua Hamisi ndugu zangu, tumechagua maendeleo. Kwa hiyo sisi tukae mkao wa kula. Tayari mna mwenyekiti madhubuti. Mwenyekiti wetu sio biskuti biskuti, sio kama wale wenye viti wale wa matope wakinyeshewa na mvua wanaloana. Huyu ni madhubuti. Chama pendwa Mapinduzi. Hamisi oye! Tulikuwa jamani, hakuna mtu aliniona hapa. Nilikuja kupiga kura hapa mapema.
Na amepiga kura leo.
Wewe na mimi ni miongoni mwa washirika tuliyeshiriki kumleta muungwana mwenzetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Nawashukuru kwa kazi mlioifanya. Haikuwa ndogo, ilikuwa ni kubwa mno, yenye presha, yenye uoga, yenye kila aina ya mshtuko. Kama mimi ni mgombea wenu, nilikuwa na presha. Je, ninyi? Maana kwa macho yangu nimewaona mkiwa vikundi vikundi huku na huku mkisubiri. Mimi nikiwa ninacheza nyimbo pale za matumaini kwamba hili ni swala dogo. CCM oye! Ninachotaka kuwaahidi maendeleo chap. Kwangu ni maneno kidogo, kazi kubwa, na mtafurahia na sintawaangusha, iwe jua iwe mvua.
Kazi kubwa. CCM!
Sana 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 kwa uchaguzi mliofanya wa amani, wa upendo, wa haki, wa uhuru usiokuwa na aina yoyote ya hila. Sina cha kuwalipa, ila nitawalipa kwa matendo, kwa kuwafanyia kazi.
Mwenyekiti amesema maneno kidogo, kazi kubwa.
Kazi kubwa.
Si ndicho kinachotakiwa? Ndio. Watu wayapige maneno matupu.
Pale nyumbani kwangu kwa sasa sio kwangu, ni kwa wananchi wa Kisimani. Pale ndio ikulu ya watu wa Kisimani. Iwe asubuhi saa 1, iwe saa 10 usiku, pale ni kwenu. Muwe na amani, muwe na uhuru, msiwe na uoga wowote. Kwenye kampeni tulisikia mengi, lakini sio ya kweli. Ilikuwa ni njia za kujipatia kura kama ilivyokuwa.
Mimi sikuwadanganya, niliwaeleza ukweli na mkaniamini na mkanipa kura. Sina cha kuwalipa ila karibuni sana nyumbani wakati wote.